Niwaombe wadogo zangu, hebu tengeneza thamani yako. Unajua mimi tu nikichati tu hi, ukanijibu hi, tunavyochati tu naweza kufanya determination kwamba huyu ni mbuyu na huu ni mnazi. Hebu anza kujiupdate hata katika kuchati. Samanini wadogo zangu nyinyi mabinti. Binti wa Kisabato, Mwadventista unayejielewa. Kwani unapiga picha umenyanyua makalio alafu unatuwekea status? Alafu unatuwekea status chini unaandika hivi, uumbaji wa Mungu. Unamwambia Mungu, unatuambia sisi. Alafu wewe na akili zako timamu unataka mimi nikuchague wewe kuwa nani? I can't do that. Kama una uwezo, unajua mtu anayepiga picha hivyo, maana yake, maana ile status inaonwa na dunia, maana yake umekuja hapa mbele yetu alafu umekaa hivi. Uumbaji wa Mungu. Ndio maana yake. Alafu wewe unaona sifa. Ukiweka hiyo picha utakutana na wanaume wapumbavu, wanaume wapumbavu wasiojielewa. Ah, mtoto umenyooka, hakuna kama wewe. Na we, asante, na uzuri unachangia. Kwa nini mnajidharau kiasi hicho? Yaani mimi siku hizi kuna wakati unaangalia status za watu mpaka unaogopa. Unakuta mtu na akili timamu kaweka wimbo labda wa Diamond, ya Harmonize au whatever, wimbo unapigwa afu yuko kwenye simu yake anajifanyia. Alafu akitoka hapo hiyo picha anatokea wapi? Status. Alafu na akili zako timamu eti mimi nikuoe wewe. Yaani sawa sawa na umesimama hapa mbele yetu wote unatufanyia hivi, wewe na akili zako huyu anafaa kuwa mke? Wadogo zangu, narudia tena, jiupdate. Usisubiri ndoa ikujengee thamani, tengeneza thamani yako kabla ya nini? Hivi unajua kuna wakina dada wanajiamini, hata mwanaume kutongoza akienda yeye ndo anaanza kuchola chola chini. Wako wakina dada kwenye hii dunia wanajielewa, hata akifanywa interview. Unajua kutongozwa ni interview eh? Anapoitwa na mwanaume atongozwe, kidume ndo kinaanza kuchola chola. Dada yuko serious na maisha yake, anajua wapi anakwenda, wapi anakusu. Kwa hiyo hata akikaa ehe kakapita, nimeitikia wito. Ah, Naomi, mimi nilipokuona nimekupenda. Asante, umenipendaje? Yaani Mungu akijalia tuoane. Lini? Hapo tu tutaangalia Mungu atakavyojalia. Mimi mwenzio siolewi na mtu anayeangalia Mungu atakavyojalia, ila naolewa na mtu anayejua wapi tunakokwenda. Mimi ni msaidizi wako. Sasa wewe ndo unaangalia. Sasa angalia kwanza. Ukishajua unakokwenda fanya nini? Rudi. Lakini sasa hivi kuna mtu kutongozwa unaona sifa. Na usipotongozwa eti unalalamika. Mimi nina nini? Mbona siimbi? Shukuru Mungu, una thamani ndio maana utongozwi. La mwisho. Mwisho. Tuna hii circumstances wa dada imetokea siku hizi sehemu kubwa sana. Vijana wengi hata wa Kisabato wanasema hawataki kuuziwa mzigo kwenye nini sijui. Mmewahi kusikia na nyinyi eh? Wanataka wajaribu kisha ndo wafanye nini? Swali langu la kwanza ni hili. Adamu alijua hata kama mwanamke ana uke? Wewe, kwani umesema hivyo? Mnisamee jamani. Moshi haujaisha moshi. Adamu wakati anaumbiwa mwanamke hata hakujua kama kuna maumbile ya kike. Aliyekuwa anajua ni designer na manufacturer. Adamu hakuwahi kujua kwamba kuna A plus B. Nisikilize binti. Mwanaume anapokuapproach ya kuoa akataka lale na wewe bila kuoa kabla hujaingia kwenye ndoa, kimbia. Alafu shukuru Mungu kakuonyesha huyo ni kenge. Lakini angalieni ninyi mlivyokuwa wajinga, hata mnaowaomba washauri ni watu wa kipuuzi. Eti mwanaume anakutongoza, alafu anakuambia tupige game. Wewe unamwambia atupige game mpaka tuingie kwenye ndoa. Mwanaume alivyo anaanza kukustress. Utakuta mkikutana mambo fresh. Hakuitikii kama mwanzo. Pita mambo fresh. Mbona umebadilika? Amna, wewe unajiona keki. Mwanamke sio wewe tu, wanawake wako wengi. Na wewe ulivyokuwa mjinga unaenda kuomba ushauri kwa shosti. Sasa huyu shosti unaokwenda kumuomba ushauri, unamjua yeye maisha yake? Eti shosti, Abdalla amenitongoza afu anataka. Shosti anakuambia acha ujinga. Acha ujinga, changamkia. Kwa sababu anakushauri yeye sio single. Nisikilize, mshauri wako namba 1, usiende kutaka ushauri kwa kitu chochote kinachokwenda against na Mungu. Unatakaje ushauri kwa kitu ambacho majibu unayo? Halafu huyo shosti anakuambia acha ujinga, umepewa bure, toa bure. Kwani wokovu huo?
Alafu angalia kitu kibaya usichokijua, huyu mwanaume akilala na wewe anakudharau nafuu asingelala na wewe. Sasa angalia walivyo, aliyehitaji sex kabla ya ndoa, akisha kulala, wewe unajua nimemprotect atanioa, anakuacha. Sasa kipi kibora? Uachwe ujaliwa, uliwe uachwe? Hakuna kitu kizuri kwenye hii dunia kama niachwe sijaliwa. Hata yule kijana wa kiume akiniona ana heshima na mimi, hata asiponionyesha heshima direct, atanionyesha akiwa na wenzie kwamba yule binti anajijua, anajielewa, yuko smart. Kwa mimi niwaombe wadogo zangu, anza kujiupdate wewe mwenyewe. Usiwe na haraka na haya makorokocho yapo. Na Mungu atakusaidia, utaingia kwenye sehemu sahihi na utaona fahari ya hapo ulipo. Anza kujithamini wewe. Tofauti ya kuoa au na kutokuolewa ni kujitambua na kuanza kuishi ukiwa single. Kwa hiyo usije ukafikiri hivi eti wanawake waliolewa wao wameupdate kitu fulani. Na kacha hizi tamaduni zetu zinatuharibu. Utasikia mama yako mzazi kabisa anakuambia,
Mwangalie Naomi ulisoma naye, mwangalie Lukia ulisoma naye, wenzio wote wameolewa, we una shida gani?
Na wewe ukitoka hapo sasa barabarani unasema atakayetokea huyo huyo naye. Nimechoka na mimi. We una shida. Lukia ana kusudi lake, ana maisha yake. Naomi la kwake, maisha yake. Na wewe la kwako, maisha.
Don't forget to subscribe, to like,